Machozi ya wananchi wa Geita na madini yao dhidi ya miradi ya CSR. Huku nikiwa na hizi videos. Lengo ni nini? Kuwatoa watu fulani kwenye comfort zone. Na statement ameizungumza sana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, muinoti vizuri kwamba GGM kama GGM haina shida, wawekezaji hawana shida, na kweli huo ndio msimamo wa serikali. Lakini kuna watu wamepewa majukumu pale, hawataki kuyatimiza vizuri yale majukumu, lakini wana amani kwa sababu yawezekana kwenye ile hierarchy kuna sehemu watu hawajui uhalisia wa haya matatizo yanayoendelea huku nje. Yawezekana top management inaona kwamba things are going good. Na ndio maana nimewashirikisha kwamba kwa kweli nilifikiria mwanzo. Leo ilikuwa nataka tukusanyike tu hapa niseme kwa kweli kikao hiki sitakifanya bila president pamoja na MD wa GGM. Alafu baada ya hapo nchi ijue kabisa kupitia vyombo vya habari kwamba kikao cha CSR hakijafanyika kwa sababu hakuna president pamoja na MD. Yaani msidhani kwamba tupo kwenye hili dubwana hatuna style ya kujikaribishia nyuki. Kama tunadhani ni muhimu kupata asali na nyuki wamejaa kwenye mzinga hawataki kutoka, moja ya staili ni kuweza kujipulizia manukato yanayonukia ili nyuki watoke kwenye mzinga wamfuate mwenye manukato yanayonukia. Baada ya hapo mzinga uwe wazi, wenzetu waweze kumimina asali. Kupitia kikao hiki msituruhusu tukatumia staili tofauti tofauti, msituruhusu. Mimi niwaambie mwanasheria na meneja wa mahusiano, mna watu huko ndani mmewapa majukumu, they don't care. Na yawezekana wanaona kwamba yani wao tayari wanaijua GGM, wanaijua Geita na hakuna mtu wa kuwafanya chochote na kusema chochote. Hapo ndo pale inapoingia point ya mheshimiwa mwenyekiti wa chama, ni kwenda kuwachokonoa top management waone kwamba hawa watu hawatufai, ni shida, wanaharibu image ya taasisi, ili wapoteze kazi, waondoke kwenye comfort zone. Hivi mnadhani kwa nini vitu havimove? Ni sababu hiyo kubwa tu ya kwanza. Na mtu yuko pale ameajiriwa, anapata mshahara wake vizuri. Yaani lazima tu huu mwangu yuko na sehemu unakwenda haufiki vizuri. Yaani kuna watu wana uhakika sana na ajira zao kule ndani, hawaoni umuhimu wa kuhangaika na shida ambazo tunahangaika nazo huku nje. Sasa moja ya kitu ambacho nitapambana nacho ni kuchokonoa chokonoa hayo ili watu watoke kwenye comfort zone. Mtu akiingia kwenye historia kwamba aliwahi kufukuzwa kazi kule ndani kwa sababu ya kelele za CSR, nadhani mtu atakayekuwa ameenda kuchukua kiti atakuwa very serious. Nimekuwa nikijiotea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba miongoni mwa madisi ambao wataingia kwenye historia ya kukaa Geita kwa muda mfupi na mimi nimo, kwa sababu ya vurugu zangu. Lakini katika kipindi hicho kifupi cha vurugu, lazima tujaribu kuonyesha vitu vinatakiwa viende kwa mfumo gani. Ninaagiza badilikeni GGM, wale mliopewa nafasi. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia mfumo ule niliokuwa naenda nao, ehe, wewe kitu kiko wapi? Lazima unaona hii viongozi huku wa GGM wanahitaji kupata information kutoka kwa watu hao wa chini kule. Lakini nawaangalia watu hao wa chini, utayari wao wa kureact, namna wanavyofanya kazi na nini. Wengine kama kina Msaki unawaona kabisa yani ni ujeuri jeuri tu. Sasa hapana. You have to twist your mindset, brothers. You have to twist your mindset. Badilikeni. Kwa hiyo mimi hapa nasisitiza kwamba nikopesheni imani. Wenye vitu halmashauri, nikopesheni imani. Wacha tuone huu muziki unachezwaje. Ni kweli ni rege na Wangoni hatuna historia ya rege. Lakini tutakwenda hivyo hivyo.
Hata kama ni lizombe tutalipiga, mambo yaende. Ondokeni kwenye comfort zone. Kwa ninaposema leteni action plan, mimi nitakachokuwa nahangaika, nitashughulika na mtu anayesimamia mradi kutokea ndani ya GGM. Na katika hili ndio maana nilitaka mwanasheria uwepo usikie. Yaani kwa kweli mimi niwaambie kwa uwazi, mkitoka hapa nendeni mkatengeneze templates za kuwadhamini watu polisi kabisa. Yaani mchapishe za kutosha, watumishi wa GGM plus wakandarasi, muwe na template za kutosha. Naamini kisikika kwamba wawekezaji wana complain wanawekwa ndani, swala la kwanza litakuwa kuna nini? Kazi ni nyepesi tu kufyatua hizi video. Niliziandaa makusudi. Wamefanya kazi kubwa wakurugenzi na washukuru. Niliziandaa makusudi. Mimi nikiamua kufanya media tour, tumekwenda pale Azam tunapiga live coverage ile ya asubuhi kwenye trumpet. Napiga maneno na bosi wangu wa chama naye yuko pale anapiga maneno. Yaani sisi ni kuchochea tu kwa sababu tuna jukumu mwezi wa 11. Na wananchi wanahoji hii miradi. Wanahoji hii miradi. Kwa hiyo pepa ya leo ndio itakayoniongoza, ya pepa ya leo. Kwa kama mlikuwa mmesahau, narudia format. Mradi, jina la mkandarasi, focal person wa GGM kwenye mradi huo, focal person wa halmashauri ambaye ni jicho letu anatuangalizia kwenye mradi huo, majina yao na mawasiliano yao, muda wa mkataba, lini anakamilisha. Pepa hiyo ni ya leo. Na tuna close kikao hiki, nyewe mnaingia kwenye kikao kingine huko, mtuzalishie hiyo pepa.
Hii miradi haitaisha kwa sababu ni ya siku nyingi kama hatutafanya kazi kwa pamoja. GGM tuna majukumu yetu, halmashauri zote mbili na majukumu yao. Kwa lazima tukutane na tuhakikishe tunaikamilisha kwa pamoja. Tukinyosheana vidole tutaendelea hivi hivi kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo niombe cha kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mwenyekiti wa kikao hichi, uiwishe ile kamati ili iweze kufanya kazi, sababu natumai kama itafanya kazi itakuwa inasimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa ile kanuni ya CSR. Kwa hiyo sisi kama kampuni ni wajumbe na sio katibu wala sio mwenyekiti wa kile kikao, lakini ni wajumbe wa kile kikao. Kwa hiyo nafikiri hatuna mamlaka ya kukiitisha kisheria. Kwa hiyo naomba kwa mwongozo wako tusaidie kiweze kufanyika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.